Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Anti. Hata usingizi wenyewe ndo usingizi huo. Hebu naomba unisikilize.
Kwani vipi tena? Eh? Mtu kama usingizi ni bora kuliko hata mimi.
Tayari kumisha kucha.
Hata kama kuisha kucha. Hmm? Usingizi ni kitu bora sana. Hmm? Kwa uhai wa mwanadamu. Ah, hebu niambie sasa vipi?
Unajua tena baby, kipindi ambapo mimi nilipendana na wewe, nilikuwa na mtu ambaye mimi nilikuwa napendana naye kwenye mahusiano. Kwa nipendane na wewe, nimeachana na ule mtu ambaye mimi nilikuwa nimependana naye. Lakini kwa sasa imepita wiki 3 hivi, sijisikii vizuri kabisa. Kama nasikia dalili za ujauzito. Ndio hivyo tena.
Acha utani bwana, mimi nishakuzoeaga sana tena sana tu. Nishakuzoeaga sana mambo ya utani bwana, achana nayo bwana. Hmm? Hiyo ndio maana unaniamsha tu, hata mimi nilale kwanza bwana. Usingizi ni kitu bora muhimu sana kwa ubongo wa binadamu, mke wangu. Acha hivyo, acha hivyo.
Niko serious.
Ah. Uko serious kivipi sasa?
Nimeshapima mimi ni mjamzito.
Kwa maana mimi ninafikiria na ninajua hivi ni wiki hizi 3 tu. Tueti miezi 3, wiki 3 tuko mimi na wewe, nilikukuta una mtu. Sasa kwa leo tu wiki 3 nimesha kupa ujauzito kweli? Hata na wewe jifikirie kwanza.
Mimi ni mjamzito mume wangu.
Kwa nani sasa?
Kwa kwako.
Eh? Hiyo haieleweki na isikiliki. Wao nisikie au? Ah. Nilitoka nyumbani mimi sawa, kwa sababu ya kuja natafuta maisha huku unaponiona. Nilitoka nyumbani mimi sawa, nakuja natafuta maisha huku. Na wewe mwenyewe unalifahamu, nimeacha mke na watoto pamoja na wazazi wangu, nikata natupililia natupa kabisa mazima. Unaona? Nakuja kukumbana na wewe sasa hivi. Nakumbana na wewe sasa hivi. Wiki 3 tu ni siku zinazohesabika. Unakuja unaniambia una ujauzito, unaniambia una ujauzito kweli? Nimeacha mke na watoto pamoja na wazazi nyumbani. Nakuja kukumbana na wewe na ukuta una mwingine mtu humu ndani, ndio kuniambia tu una ujauzito. Hiyo inaeleweka kweli? Wa wiki 3 wewe kuku au we tena sikia nikwambie, achana mimi. Acha kabisa hayo maneno yako. Koma kabisa kuniambia maneno kama hayo.
Sasa unaenda wapi?
Naenda wapi? Sha! Ko we. Ujauzito gani? Au acha kuniigizia wewe. Wewe chizi nini? Wiki 3. Wewe mwenda wazimu ni pumbavu au? We vipi?
Ina maana wewe unaniona kama mimi ni mjinga? Umeshanichezea, umenipa ujauzito. Kwa leo unasema ujauzito sio wa kwako.
Mama Raibo. Mama Raibo.
Bema yangu.
Njoo kwanza. Kuja kwanza. Kuja kwanza, njoo njoo.
Ah, wewe naye bwana. Kwani kuna nini?
Njoo kwanza uangalie. Maana hivi sio vitu vya kawaida. Umeona? Mke wangu. Hii sio kawaida. Twende nyumbani.
Mume wangu. Hivi una ubinadamu kabisa? Tunawezaje kwenda nyumbani tumwache mtoto mchanga kama huyu peke yake hapa porini?
Subiri nikwambie mke wangu. Dunia hii ina mambo mengi sana. Huwezi kujua nani alimuweka huyu mtoto hapa. Sasa wewe uje ujichukulia maamuzi ya kusema kwamba tumchukue mtoto twende naye nyumbani.
Mume wangu, sikubaliani na wewe. Siko tayari kufanya ushenzi huo wa kuondoka kumwacha mtoto mchanga peke yake hapa porini. Mume wangu, naomba tuondoke na huyu mtoto. Subiri kamchukue. Jamani, maskini ya Mungu, mume wangu. Mtoto mzuri huyu lakini ona. Afu wanadamu sijui kaumia.
Sasa kwa sababu umeng'ang'ania twende naye, anatakiwa apelekwe kwa mwenyekiti huyu. Maana si hatuwezi kulea mtu ambaye.
Basi twende.
Haya, ndio tu.
Mume wangu, acha hasira. Kumbuka mimi natambua kama wewe una familia yako, una watoto na una mke, lakini kumbuka mtoto ambaye mimi naye tumboni ni familia yako pia. Sio mwanaume jamani. Unanishangaza sana kweli. Unakataa kiumbe chako? Sawa. Hata mwisho wa siku. Kama nachoka.
Amelia sana huyu.
Ajalia sana. Mama, huyu mtoto ni wa nani?
Huyu ni mdogo wako mwanangu.
Haya mke wangu, ndo tumefika sasa. Nafikiri hatua hapa ni ya kuchukua kwenda kwa mwenyekiti.
Sawa mume wangu, basi twende.
Odi. Odi. Dada.
Karibu.
Asante, jambo.
Karibu.
Asante dadangu. Dadangu samani, mnaendeleaje kwanza?
Asante dadangu, samahani kwa usumbufu. Mimi kwa jina naitwa Jeni, nimeelekezwa hapa, nimetokea Sigunga, nimenielekeza hapa ndio sehemu ambapo kunaishi kakaangu Hussein. Sijui ndio hapa nimefika kweli?
Karibu kwenye kijiji chetu cha Sumbawanga dada.
Asante.
Kwani huyo Hussein ambaye unayomuongelea wewe ni Hussein wa aina gani?
Hussein. Yaani Hussein kakaangu, yaani ni mtu ambaye anafanania, sio mrefu kivo, yaani na wala sio mfupi, yaani ni mtu kama vile yupo kati, alafu ana mwili, alafu sio mnene sana, ana ndevu, alafu ana sura yake fulani hivi ya hasira kidogo hivi, alafu sio mweusi kivo, ni kabla na rangi ya chocolate.
Karibu, ndo umefika.
Yaani kwani yeye amekaa anakaa hapa?
Ndiyo.
Kwani wewe nani yake?
Mimi ni mke wake.
Mke wake? Yaani wewe wifi yangu.
Jamani wifi. Wifi. Jamani. Mungu. Nakushukuru Mungu wangu. Wifi. Ninapokuja nimefika.
Karibu.
Yaani wifi yangu nashukuru Mungu. Asante Mungu wangu.
Za utokapo.
Yaani nitokapo na furaha. Nitokapo nashukuru Mungu nimetembea vizuri hadi nimefika sehemu kama na hii hapa ambaye nimeenda kufika, nimekuta wifi yangu na kakaangu.
Ndio wifi yangu, hata kule kwetu Sigunga nilikuwa na kati najishughulisha na biashara vidogo vidogo.
Karibu.
Shakaribia.
Karibu. Karibu mme wangu.
Dada,
Kaka.
ni wewe au?
Ndio mimi.
Habari ya siku.
Salamu kakaangu.
Ya siku.
Kaka.
Vipi habari za nyumbani?
Salamu kaka.
My God, Mungu wangu.
Jamani. Kakaangu. Kaka karibu.
Da siku.
Salama kaka.
Habari zingine?
Salama kabisa.
Naje?
Shukuru Mungu tumeonana.
Mungu wangu. Vipi dada, habari za nyumbani?
Hali ya nyumbani kakaangu sio nzuri,
Kivipi sasa?
kwa sababu muda ambao niacha mimi na mama ugonjwa wake vile vile uliendelea, ikafikia hatua hadi mama kapoza. Baada ya kupoza, yani ilikuwa choo ndogo hapo hapo, choo kubwa hadi hapo hapo, ikafikia hadi kipindi mama katuacha. Yani kwa sasa hatuna mama tena. Basi kaka,
Ikawaje sasa?
yani baada ya hapo kakaangu, maisha yangu mimi yalikuwa magumu sana. Haitoshi vile vile pia na wifi akanikimbia, wifi akaenda. Na hivi wifi kwa sasa nasikia taarifa yake ameishi, anakuwa anaishi Kasulu, ndio kwa sasa anapoishi.
Mimi nilikuwa nimekufuata wewe kwa ajili ya janga ambalo limenikuta leo. Mimi baba nilikuwa shambani na mke wangu, tulikuwa tunalima. Sasa nikawa nimebanwa na mkojo, nikaenda kichakani kwenda kujisaidia. Mara nikasikia sauti ya mtoto analia polini. Nikataka nijue, nikaenda kuangalia, nikakutana na huyu mtoto yuko peke yake, ametapakaa damu, alafu pembezoni mwa mto porini, mtoto peke yake. Mimi nikaangalia, nikafikiria, nikaona wacha nimshirikishe mke wangu. Nikawa namuita mke wangu. Mke wangu akaja, akaangalia, akasema kwamba huyu mtoto hawezi kubaki hapa, twende naye. Mimi kivyangu nilikuwa nimekataa kabisa, nilikuwa nimekataa. Tunaenda naye wapi? Hatujui ameachwa na nani pale kwenye pori lote lile, tena pembezoni mwa mto, mtoto yuko pale afu amejaa damu. Lakini mke wangu aling'ang'ania kwamba twende naye.
Ndio tulivyokuja naye mpaka nyumbani kwangu pale. Nikasema hili ni jambo kubwa linahitaji tushirikishe viongozi, ndio maana tumekuja hapa. Huyu mtoto tumemwokota, tulikuwa nakuja kwa ajili ya kuwaachia huyu, mbaki naye nyinyi kama mikono ya serikali. Kwa hiyo ndio hivyo. Jamani, poleni kwanza kwa kazi nzuri.
Asante.
Jamani, imani imetoweka duniani, ubinadamu umekwisha. Sasa mtoto mdogo kama huyu unabeba mimba mwenyewe kwa raha zako, alafu matokeo yake unatupa mtoto, unatelekeza mtoto. Mimi sidhani, unajua mimi nilizani labda mkeo alijifungua mapacha nilivyokuona. Sawa bwana. Sasa mimi cha kuwasaidia, mimi ndio serikali, hatuwezi kukimbia majukumu, huu ni wajibu wetu. Lakini nilikuwa nafikiri kitu kimoja kwamba kwa vile mkeo ana mtoto mchanga, kaa kwanza na huyu mtoto, pale atakapokuwa anamnyonyesha huyu na huyu naye atakuwa ananyonya vile vile, huku sisi kama serikali, kwa sababu hili siwezi kukaa nalo mwenyewe, lazima nifikishe kwenye uongozi wa kata. Mtamuona mtendaji na mtendaji lazima atalifikisha katani. Hili ni jambo kubwa hili, na ninaamini tu kwa hichi mlichokifanya hata serikali inaweza ikawakumbukeni. Kwa hiyo mumtunze huyu mtoto vizuri, wala msione kwamba ni mzigo. Hapana, tunzeni huyu mtoto, Mungu mwenyewe atawalipa. Lakini naamini serikali hii ya jamhuri vile vile itakuwa bampa kwa bampa na nyinyi katika matatizo yote ya watoto. Na huyu aliyefanya hichi kitendo atajulikana, atakimbilia wapi wapi, tutajua tu. Hata kama alitoka kijiji jirani kuja kufanya unyama huu hapa, atajulikana tu. Akishafika katani kule watapeleleza nani, kijiji gani alikuwa na mimba, itajulikana. Mambo yote tutayajua. Maana sidhani hapa kijijini kama kulikuwa mwanamke ambaye alikuwa wa kujifungua hivi karibuni. Sidhani. Sidhani, kwa sababu wengine wanabeba mimba mpaka inazaliwa watu hawajui anayo, na tutajua tu. Asanteni sana. Nendeni mkae mama.
Ndiyo, nashukuru sana mwenyekiti. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema nashukuru sana tena sana kwa maamuzi yako.
Ndio hivyo wifi. Ukifika nyumbani utawasalimia.
Haya, hamna shida, nitawasalimia wote yangu, kwa hilo hamna shida.
Wifi, sasa basi mimi nirudilie hapa.
Be. Haya yangu,
Najisikia vibaya sana.
Hamna cha kusikia vibaya na kati shaka mchovu mchovu na kusumbua.
Wasalimie wengine huko.
Wala sijali wifi yangu, kwa hiyo kila kitu. Haya wifi yangu, bye.
Dadangu, naomba nikusaidie begi sasa.
Haya kaka.
Tunaona wifi wako. Dada, mimi kwamba uende vizuri nyumbani.
Be kaka. Asante kaka.
Salimia watu wote nini, wengine waambie niwapa salamu. Kwa upande wangu mimi niko salama.
Asante kaka.
Ila dada, sasa nikwambie kitu.
Ndio kaka. Ndio kaka.
Una wifi yako tunaishi naye. Kaa ukijua ujauzito aliokuwa nao sio wa kwangu.